Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language na tunaendelea na kipengele chetu cha object oriented programming. Tupo katika principle ya polymorphism na leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na overriding baada ya kuangalia video iliyopita polymorphism kwa upande wa overloading na tukafahamishana kwa kupeana mifano mbalimbali. Natumai tumeweza kufahamu na kuelewa video iliyopita, so tuendelee. Kabla ya yote, acha nikukumbushie polymorphism ni kitu gani. Ni just ule uwezo wa object moja kuweza kufanya kazi tofauti kulingana na context, lakini vile vile ni kuwa na jina la method ambalo linaweza kuwa moja lakini linafanya vitu tofauti kulingana na class. So katika Python method overriding huweza kutokea wakati ambapo subclass, sote tunafahamu kuhusiana na subclass na superclass. So subclass inachukua method kutoka superclass na kuweza kubadilisha tabia yake. Kwa hiyo ukiambiwa method overriding ni nini, just ni pale ambapo klasi inayorisi, tukiongelea klasi inayorisi tunaongelea subclass inatengeneza version yake ya method ambayo tayari ipo kwenye klasi ya juu. Klasi ya juu ni ile super class, kwa kutumia jina lile lile lakini inakuwa na tabia tofauti. Unakuwa na method ambayo ina jina moja katika klasi ya super class na katika klasi ya subclass, lakini vitu ambavyo inafanya ni tofauti. Mfano, wacha tuweze kuandika hapa klasi yetu ambayo ni super class. So tutaanza kwa kuweka class, tuipe jina la mnyama. Then katika hii super class yetu tutakuwa tuna method moja. So define method yetu, jina tuipe sauti, na katika hii method yetu, sorry, tuweke self. Katika hii method yetu acha tuweze kuprinti simple tu message ambapo tuandike mnyama anatoa sauti, mnyama anatoa sauti. Then baada ya hapo sasa tunakuwa na subclass katika hii programu yetu. Let's say tupo na subclass ambao tuandike mnyama wa kwanza hapa ni mbwa kama hivi. Then katika hii klasi ambayo ni subclass ambayo ina inherit klasi hii ya huku juu mnyama, tumeona hapa tumetumia method ambayo ina jina sawa na tulioandika huku katika superclass. Manake hapa kinaenda kutokea hicho kitendo cha overriding. Method hii inakwenda kuioverride method hii huku, kwa sababu tusipoandika method hii hapa na tukatumia object ambayo tumeitengenezea kupitia klasi hii ya mbwa, moja kwa moja itakwenda kutoka hii method yetu huku. Lakini kwa vile tayari hii tumeiandika ambayo ina same name kama hii huku, itakwenda kuioverride na itakwenda kufanyiwa kazi hii. Labda tutengeneze na class nyingine hapa, class ya paka, nayo pia ina method ambayo inaitwa sauti. Ukiangalia tuna method tatu ambazo zimefanana, zina majina sawa, lakini kila method inafanya kitu chake. Kwa mfano katika hii method ya mbwa, wacha tuweke mbwa anavyobweka, anavyotoa sauti. So mbwa, okay, hiyo ndo sauti ya mbwa. Lakini kwa paka pia naye wacha tuweze kuweka sauti yake hapa. Okay, simple. So unaona ni method tatu ambazo zinafanya vitu tofauti lakini zina majina sawa. Sasa ipi ambayo itakwenda kutolewa hapa? Na ukiangalia tayari hizi method zetu mbili subclass zetu zina inherit na hii class yetu ambayo ni super class ya mnyama. Na kama unavyofahamu tayari ukiinherit katika ile super class yako kule, unakuwa na uwezo wa kutumia method na attribute ambazo zinapatikana kule. Sasa wacha tuende tukaone kwa kuweza kutengeneza object hapa chini, na baada ya hapo tuweze kutoa output tuone kitatokea nini katika hizi method ambazo zinafanana na majina. Kwa hiyo wacha tutengeneze object ya kwanza tuite m1, lakini object hii tutatengenezea kupitia klasi hii ya mbwa, na object ya pili ambayo m2 tutengenezee kwa kupitia klasi hii ya paka. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika hapa, unapotengeneza object kwa klasi fulani, manake wewe tayari hapo unaenda ku access vile vitu vilivyomo katika ile klasi ambayo umetengenezea object. Sasa ikitokea umeinherit klasi hiyo na super class fulani, kwa hiyo hapo sasa pia una uwezo wa kwenda katika ile super class ukachukua vile vitu vyake. Nadhani hiki tumekiona katika inheritance video zilizopita huko tulipojifunza principle ya inheritance. So kwa kuelezea kwa ufupi hapa, hii klasi ya mnyama ina method sauti ambayo ni generic, lakini klasi ya mbwa na paka wanarisi klasi hii ya mnyama. Tumeona hapa tumepitisha humu katika mabano yetu, lakini kila moja ameoverride method hii ya sauti kwa tabia yake wenyewe kama hivi ambavyo unaona. So huu ni mfano wa overriding method moja kuwa na jina sawa, lakini inafanya kazi tofauti kulingana na class. Faida za method overriding, inatuwezesha kuweza kutumia kodi ile ile method name, lakini kuweza kufanya vitu tofauti.
Lakini vile vile inapunguza kurudia kodi nyingi, inasaidia kuweza kuandika kodi ambayo inatumia inheritance ipasavyo. Wacha tuweze kuprint tuone output hapa bila ya kuweza kuruka kipengele hichi, tuone output kitatoka kitu gani. M2. Kwa hapa nimecall hizi method kwa kupitia object zangu. Nakumbuka object hii ya M1 nimetengenezea kwa kupitia class ya mbwa. Kwa hiyo moja kwa moja itakuja katika class ya mbwa na itakuta object hii hapa. So hapa nikiweza ku run, unaona output ambayo tumeipata, mbwa anabweka hivyo, anatoa sauti hiyo, paka anatoa sauti hiyo. Sasa ingekuwa katika hii object 1 ambayo nimetengeneza kupitia class ya mbwa, nisingekuwa na hii method hapa. Let's say naifuta hii, acha ni comment. Hatuna hii method hapa. Wacha tuweze kuweka just attribute tu, tuweke let's say m sawa sawa na mbwa. Simple. Haya, hatuna hii method ya sauti katika hii class yetu ya mbwa, na tumetengeneza object then tukaicall. Sasa kinachokwenda kufanyika hapa, tumecall hii sauti. Angalia nikirun hapa, imetoa ile method ambayo inapatikana katika ile parent class, class ambayo imeirithi ambayo ni hii huku juu. Lakini tulipokuwa tupo na hii method yake ya sauti pia, basi ilikwenda kufanywa kazi method hii ya sauti ambayo ipo hapa katika hii class yetu ya mnyama, I mean ya mbwa. Umeona? Lakini ilipokuwa haipo ikaenda kuchukua hii huku. So hii class yetu ya mbwa, hii method ambayo tupo nayo ya sauti imeweza kuoverride hii method hii huku. Instead ya kutoka method hii imeenda kutoa method yake. Najaribu kurudia rudia ili tuweze kufahamiana hizi concept, ni muhimu sana kuweza kufahamu polymorphism, hususan hii ya overriding utakuwa ukiitumia mara kwa mara katika kazi zako. So baada ya kuweza kuoneshana mfano huu, labda niweze kuonyesha mfano mwingine wa klasi ya mtu na sub klasi ya mwalimu. Okay? Huu mfano wa mnyama natumai umeweza kuelewa vizuri. Wacha tuweze kuhakikisha basi tunafahamiana kwa kutumia mfano huu mwingine. Tupo na klasi ya mtu ambayo hii ni super class. Tupo na function yetu hapa ambayo tuiite fanya_kazi, then self parameter yetu. Baada ya hapo tuweke just a print statement na tuandike mtu anafanya kazi ya kawaida tu. Okay. Then baada ya hapo tutengeneze sasa subclass ambayo tuiite mwalimu. Okay, class mwalimu, na tutengeneze function yenye jina kama hili ambayo tumetengeneza katika parent class, fanya_kazi. Then katika ujumbe tuandike hapa mwalimu anafundisha wanafunzi. Then baada ya hapo tutengeneze object zetu, mtu 1 tuweke sawa sawa, tutumie klasi yetu ya mtu kuweza kutengeneza object hii ya mt1. Then mt2 tutumie klasi yetu ya mwalimu kuweza kutengenezea hii object yetu. Baada ya hapo tutumie mt1 kuweza kuaccess method yetu hii na tutumie mt2 kuweza kuaccess method yetu hii. So hapa kutokana na hizi klasi ambazo tumezitumia kutengenezea object zetu, japokuwa mwalimu anarithi kutoka kwa mtu kama tunavyoona, sababu klasi hii inarithi kutoka katika parent class hii, lakini vile vile yeye ameandika method hii ya fanya kazi, yupo nayo hii method. Sasa hii ni method ambayo ni overriding, inakwenda kuchukua method yake, haiendi kufanya kazi na method hii ambayo inarithi. Nadhani utakuwa umenielewa hiyo concept iliyopo hapa, na inatosha mifano hii miwili kuweza basi kufahamishana kuhusiana na method overriding. Lakini kama inatokea unahitaji kutumia method ya huku juu, hata kama hapa ipo method pia ambayo inaitwa fanya kazi na huku ipo unahitaji wewe utumie katika super class, kipi cha kuweza kufanya hapa? Sasa inakuja ile kuweza kutumia super function kuweza kuiita method ya parent. Wacha niweze kuonyesha mfano mdogo hapa. Wacha niweze kurun tuone kwanza output. Unaona mtu anafanya kazi ya kawaida, mwalimu anafundisha wanafunzi, na kikubwa ambacho kitakwenda kutambulisha kuwa method hii ndio ambayo ichukuliwe kwa sababu ya hizi object zetu. Object hii tumeitengeneza kutokana na klasi hii. Kwa hiyo moja kwa moja tukitumia object hii tunaanza katika ile klasi ambayo object hiyo imetengenezwa kabla ya kwenda kule ambapo hiyo klasi inakuwa inarithi pia na kutumia vile vitu vilivyoko huko. Kama vinafanana vitatumiwa vile vya mule kwanza ambavyo katika ile klasi. Kama hamna itakwenda kule sasa katika ile method iliyoitwa katika parent class. So tutengeneze mfano mwingine hapa ambao tutakuwa na klasi ya mtu Lakini vile vile tutakuwa na class ya daktari. Mtu itakuwa ni super class, class ya daktari itakuwa ni sub class ambayo ina inherit hii class ya parent ambayo ni mtu. So class mtu, then tutengeneze method yetu hapa salamu, na tuweke self keyword yetu na tuweze kuprint hapa just a message, tuandike habari yako, simple message. Then baada ya hapo, wacha tutengeneze subclass ambayo tuiite daktari, na tuweke hapa imeinherit kutoka katika klasi hii ya mtu superclass. Then to define function, I mean method ambayo inaitwa salam pia, na humu ndani tupitishe mimi habari yako, mimi ni daktari wako. Okay, mimi ni daktari wako. Let's say hii habari yako tuiondoe hapa. Nataka nikuonyeshe kitu namna gani ya kuweza kuaccess sasa method ambayo sawa zipo na majina katika class ya kwanza na ya pili, ama parent na subclass, lakini unahitaji pia na ile ya superclass iweze kutoka. Nimekwambia tunatumia hii super function ili kuweza kuita method ya superclass kabla au baada ya kuweza kuoverride hiyo method. Sasa tukitengeneza object hapa, let's say object yetu ya kwanza d sawa sawa na class yetu ya daktari, tengenezea object hii, then tumeicall method hii ya salamu. Ukiangalia method hii ya salamu kwa sasa itatoka kitu hiki tu, mimi ni daktari, kwa sababu hii object yetu tumeitengenezea kupitia klasi hii ya daktari. Kwa hiyo tukiprint hapa, unaona imetoka mimi ni daktari wako. Lakini sasa mimi nahitaji kuweza kuaccess pia yuku method hii ya superclass ambayo ina jina sawa na hii ya subclass. Hapa sasa ndio inakuja ile kuweza kutumia super function. Kwa hiyo hapa ndani ya hii method yako ya hiyo subclass unaweka super, sorry, super dot salam. Ukiweka hii ita ile method ambayo inapatikana huku juu katika ile parent class ambayo jina la method ni salamu, itakwenda kuicall na itaiweka hapa. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ambacho kitatoka hapa itakwenda kutolewa hii method yetu ambayo ina print habari yako, kisha itafata sasa method yetu hii katika klasi yetu hii ya daktari ambayo mimi ni daktari wako. Kwa hiyo nikiweza kurun hapa programu yetu, unaona habari yako, mimi ni daktari wako. So hakikisha unafahamu jinsi gani ya kutumia hii super function. Tutakuja kuelezana kiundani katika video yake peke yake, kwa sababu ni kitu muhimu na ni kitu ambacho kimekuwa kikitumika mara kwa mara. So sina la ziada leo katika video hii, tusifanye ikawa refu sana, ila nataka nikwambie kitu kimoja. Una uwezo wa kutumia polymorphism hii ya overriding katika loops, ukazipitia zile method zote katika hiyo nini yako, I mean program yako, zile class na zile ambazo inazi-inherit. Jaribu kufanya mazoezi ya hicho kitu ambacho nimekwambia. Mimi na wewe tukutane katika video ijayo, tutakuja kuendelea na kujifunza kitu kingine, na nategemea tutakwenda kujifunza kuhusiana na duck typing. Tutaenda kuona duck typing ni kitu gani. Tumesema ni miongoni mwa zile aina za polymorphism. So leo tumejifunza maana ya method overriding, faida zake, mifano mbalimbali na kuona namna gani ambavyo tuna override hizo method na jinsi inavyotumika katika polymorphism. Asante sana, like video hii, share na wengine. Una maswali, una maoni, kuna sehemu ya comment hapo unaweza ukashare na mimi. Tukutane video ijayo.